Habari zenu ndugu zangu, leo nimekuja na tiba au dawa ya kutatua kabisa tatizo la bawasiri. Bawasiri ni kile kinyama ambayo kinamuota mtu sehemu zake za siri, lakini za nyuma. Ikiwa nyuma inaitwa bawasiri, lakini ikiwa mbele inaitwa kikanga. Kwa mwanamke ambaye ana kinyama ukeni, iko kinaitwa kikanga. Kikanga kina dawa yake na bawasiri pia ina tiba yake. Asije akakwambia mtu yeyote kwamba bawasiri ikiwa mbele na ikiwa nyuma ni bawasiri. Hapana. Ikiwa mbele ni kikanga, ikiwa nyuma ni bawasiri. Sawa sawa. Kwa hiyo leo nimekuja na tiba yake haswa au tiba yake mujarabu kabisa. Kwanza napenda kutoa hii kama sadaka ya kwanza, nitaelekeza. Mtu ikitokea na bawasiri iwe ya ndani au ya nje. Ikiwa ya ndani itakuwa inamuwasha tu atapotaka kutoka kwenye haja au kumuuma, lakini ikiwa ya nje inamuuma sana na muda mwingine inatoka damu. Na ikifika hatua ya kutoka damu basi tayari imekuwa imekubua na tayari imekuwa kubwa sana. Sasa dawa nitakuelekezeni kwanza dawa moja bure. Hii dawa ikitokea mtu ana tatizo kwanza la bawasiri ya nyuma, anatakiwa ajitibie kiasiri. Ikiwa kiasiri anafanyaje? Kuna madude fulani yanaitwa, kuna matunda fulani yanaitwa maturatura, wengine wanaita mandulele. Yale yanakuwa mabichi vile vile alipo pamoja na majani yake, unachukua unayasaga vizuri au unayaponda vizuri katika kinu au katika chombo chochote. Baada ya kuyachukua na kuyasaga, unaweka katika kigoda. Kigoda kila mmoja nafikiri anakijua. Baada ya kuweka katika kile kigoda, atavua nguo zake. Baada ya kuvua nguo zake, atakuwa peke yake katika hiyo tiba, asikubali kufanywa na mtu yoyote. Atapokaa, atachukua kile kigoda chake, atakaa. Kipindi hiko kashapakaza ile dawa yake katika kile kigoda vizuri sana. Baada hapo atakaa kwa muda dakika 10 mpaka 15, atatulia tu. Basi kile kibawasiri atafanya hivyo kwa muda wa siku 3. Kile kibawasiri kwa rehema zake Allah kitatoka kabisa. Lakini pia kuna imamu mmoja anaitwa Imamu Suyuti, alikuwa anaelekeza kwa kutumia chumvi ya mawe. Ikitokea unapata hiyo hadha, unachukua chumvi ya mawe vidonge 21 au 41, unaweka katika maji. Baada hapo unatumia kujichambia katika ile sehemu iliyoathirika na bawasiri. Hii ni dawa ambayo nimetoa kama sadaka, lakini pia mimi nao dawa dukani kwangu nimeita dawa ya bawasiri kwa sababu hiyo dawa ni ina asili ya mafuta. Ni dawa nzuri sana na tayari imeshapata baadhi ya shuhuda, waliotumia wengi wamepona hilo tatizo la bawasiri. Dawa yangu yenyewe ni hii hapa. Hii dawa inapatikana dukani kwangu kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Utaichukua hii dawa, baada ya kuipata hii dawa utatumia kuchovya hii dawa na pamba. Utatumia kujipakaza katika sehemu ambayo imeathirika na bawasiri. Hii dawa kwa uwezo wake Mungu inatibia asilimia nyingi sana wamepona. Karibuni, na hii dawa ni nzuri sana kwa wale ambao wameathirika na bawasiri. Lakini ikitokea pia una kikanga, basi unatafuta majani yanaitwa kisagambuzi. Unachukua na lufiambo au mkandumbwe. Unasaga vizuri, unaweka kama unavyoweka pedi ukeni, itakata kabisa. Karibuni na asanteni sana.